Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amempa maneno ya nasaha Alikiba ambaye amemtembelea kwake katika siku hizi ambazo Alikiba ana trend mtandaoni kwa kuwa katika mchakato wa kuoa. Of course tunafahamu taarifa kutoka Mombasa zinasema kwamba Alikiba tayari amekwisha oa na mambo kama hayo, lakini inaonekana ni kwamba pengine ndoa yenyewe halisi itafanyika pengine hivi karibuni, ama imefanyika hatua ya kwanza bado labda ile kubwa na nini, au sio? Lakini kile ambacho Rais mstaafu Jakaya Kikwete amekiandika ni kwamba namshukuru Alikiba kuja kunitembelea na kunitaarifu kuwa anatarajia kuoa hivi karibuni. Nimempatia nasaha zangu na kumtakia kila laheri kwa jambo hilo jema aliloamua kufanya. So Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz wamemtembelea rais huyo mstaafu nyumbani kwake. Haijulikani kama ni leo ama ni siku zilizopita, na picha hizo of course zimewachanganya watu kwa sababu watu wanajua kwamba Alikiba yupo Mombasa. So haijulikani kama hizi ni picha leo ndo wamemtembelea ama vipi, lakini kile ambacho amekiandika ni kwamba it was nice to see you and your family, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema. #KingKiba. Hiki ndicho ambacho amekiandika Alikiba katika akaunti yake ya Instagram, na inamuonesha akiwa amekaa pamoja na Jakaya Kikwete wakifurahia, wakicheka kwa pamoja. Lakini vile vile Ommy Dimpoz naye ameposti picha mbalimbali wakiwa pamoja na rais pamoja na mke wake Mama Salma Kikwete na kuandika, leo tulipata nafasi ya kumtembelea mzee wetu na rais mstaafu Jakaya Kikwete na mama yetu Mama Salma JK kupiga mdomo kidogo, si unajua tena wa Kigoma na Wakwere sisi. Ndio hivyo, yeye mwenyewe kama amefikia hatua ya kumwambia rais mstaafu Jakaya Kikwete kwamba anaoa, basi huo ni uthibitisho rasmi kabisa sasa hivi kwamba title ya Alikiba inakwenda kubadilika na kuwa mume wa mtu. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.